TAKUKURU mkoa wa Morogoro ilimkamata na kumfikisha mahakamani Bwana Sulemani Mwishe alipojaribu kumwonga afisa wa TAKUKURU aliyekuwa anachunguza tuhuma dhidi ya ubadhirifu wa shilingi milioni 90 zilizokuwa zimeidhinishwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya walimu na ujenzi wa chumba cha darasa katika kijiji cha Mlilingwa, Tununguo, wilaya ya Morogoro.
Ngoja nipige hiyo part kwanza. Nani Christina huyo.
Mshtakiwa huyo ambaye ni mwenyekiti wa kijiji, kamati ya ujenzi na mlezi wa kikundi cha Boss Cook Group alikamatwa baada ya kumpa afisa wa TAKUKURU kiasi cha shilingi milioni 3 kati ya shilingi milioni 5 alizoshawishi awali kwa yeye na watumiwa wenzake watampa ili wasifikishwe mahakamani. Mshtakiwa alikiri kosa baada ya kufikishwa mahakamani na kutiwa hatiani na kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela au kulipa faini ya shilingi 500,000 na fedha zilizotoa kama hongo kutaifishwa na kuwa mali ya serikali. Mshtakiwa alilipa faini ya shilingi milioni 500,000 na kiasi cha shilingi milioni 3 zilitaifishwa. Ndugu wanahabari, nitoe onyo kwa mwananchi yeyote asijaribu kushawishi au kutoa hongo kwa mtumishi wa TAKUKURU mahali popote mkoani Morogoro kwa lengo la kuharibu uchunguzi au ushahidi wa tuhuma zozote zinazochunguzwa na TAKUKURU. Hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake kama ilivyokuwa kwa Bwana Mwishe.
Kabla ya kufika huko.
Kabla ya kukamatwa, huyu mtu tulikuwa tunachunguza, kulikuwa na mradi kama ulivyosikia taarifa yangu, kulikuwa na miradi katika eneo lile ya milioni 90. Yeye mwenyewe ndio ilionekana pesa zimeingia kwake za ule mradi milioni 90, lakini kazi ilikuwa haijafanyika. Baada ya yeye kuwa ameitwa kwa maana ya mahojiano na kuhojiwa, akaona hii si sawa, atafikishwa mahakamani. Kwa akaanza kusolisti kwa maana ya kushawishi kwamba yeye angalau atatoa milioni 5 ili swala lisiende wapi? Siende mahakamani. Sasa unaposhawishi, nikapata taarifa mie kwamba sasa huyo mtu anamshawishi mchunguzi wangu ili huyu mtu asipenyeje, asipelekwe mahakamani. Sisi tukasema basi kama atashawishi ili liwe fundisho kwa wengine, mwambie alete hiyo hela. Bahati mbaya sana kwa kutoelewa au kwa kuelewa au kwa kudhani kwamba na sisi ni miongoni mwa wala rushwa wakubwa, alileta hapa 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 hapa. Kwa hiyo ilikamatwa hapa hapa ofisini milioni 3. Milioni 5 kaona sasa jamaa kwa sababu amekubali kupokea milioni 5, nafikiri nikipeleka milioni 3 watapokea. Kumbe sisi hata ingekuwa milioni 20 tungemkamata tu. Kwa sababu utakapokuwa umepokea zile pesa, umeuza utu wako, umeuza ofisi na atatamba. Kwa hiyo tunawaomba si wananchi, ndugu zangu, waambieni hatuhitaji pesa ya mtu. Tulishaingia mkataba na serikali yetu kuwatumikia Watanzania kwa kile tunachokilipwa hapa. Kwa hiyo kama una kosa lako utalitatua kwa sababu utakapojitetea mwenyewe na wala sio kutuziba macho, kutuziba masikio tusione nini ambacho umekifanya. Kwa hiyo ni kama nilivyosema kwamba baada ya kufikishwa mahakamani alikiri kosa lake, akatiwa hatiani, akahukumiwa kulikwenda jela miaka 2 au kulipa faini ya shilingi 500,000, na yeye aliopti kulipa 500,000, lakini fedha zile alizokuwa amezitoa kwa TAKUKURU zilitaifishwa kuwa mali ya serikali.